Timu zimecheza mpira unaofanana kwenye first half, lakini kwenye malengo wametofautiana. Burundi kwa kujua wanacheza ugenini hawakutaka kufunguka sana kipindi cha kwanza, walijua disadvantage ya kucheza ugenini. Kwa hiyo walicheza wakiwa na bana uwanja, wakijua yuko Samatta anayejulikana, yuko Msuva anajulikana na wachezaji wengine ambao labda ni wa nyumbani ambao hawafahamu sana. Kwa hiyo nakumbuka Burundi wana wachezaji wa Kitanzania wanaocheza ligi hapa Tanzania kina Bigirimana. Kwa hiyo watakuwa wamewaambia mambo mengi kuhusu timu ya taifa ya Tanzania na mchanganyiko wake. Kwa hiyo ilikuwa ni faida kwa timu ya taifa ya Burundi. Kwa hiyo wameingia kiwanjani wakitufahamu vizuri. Kwa hiyo walicheza wakiwa wamebana uwanja, tunasema closed field, kwa maana kwamba Tanzania wasiweze kucheza free kiasi kwamba angeweza kuwa na madhara kwenye goli la Burundi. Kwa hiyo wakacheza vile, lakini pia wakawa wanajaribu kuangalia uhimilivu, ustahimilivu wa timu ya Tanzania kwa maana kulazimisha mipira mirefu kukimbia. Wakagundua kwamba ilikuwa inapigwa mipira mirefu lakini haikuwa na connection, au inapigwa haichukuliwi vizuri, inapotea, ikawa ni faida kwa backline ya Burundi. Kwa hiyo tulivyokuwa na second half wakaja na approach tofauti, wakaamua kupiga pasi fupi fupi, lakini wakiwa wanakimbia tofauti na kipindi cha kwanza. Kwa hiyo walijua kabisa kwamba licha ya kupewa kadi nyekundu mchezaji wa Tanzania, lakini walijua kabisa kwamba walikuwa na uwezo wa kucheza collective, kucheza pamoja na wakaweza kuondoka na mipira mpaka kwenye final third. Na pia substitution iliyofanya Burundi ilikuwa inaonekana kuwa na faida. Ukiangalia wachezaji walioingia wote wa Burundi walikuwa na quality nzuri kwa maana ya kumiliki mpira, lakini ni wazuri kwenye fiziki. Ndio maana utagundua mara kadhaa walikuwa wachezaji wa Tanzania wakigongana one against one wanadondoka. Mwanzoni mwamuzi alikuwa anapiga filimbi akichukulia kama vile tumechezewa foul, lakini baadaye akagundua ni ile utofauti uliopo kwenye body weight, kwenye tofauti za nguvu za mwili, akawa anafuta, wakidondoka anaacha, kwa sababu amegundua ile tofauti utaiondoa kwa kupiga filimbi. Kwa asili tayari Burundi wanaonekana kuwa wako fiziki, kwa maana strength, kipengele cha nguvu. Tanzania hatuko vile. Kwa hiyo wakatuzidi kwenye hilo, ikawasaidia pia kuwini mchezo psychologically, wakawa na confidence kwamba tunaweza kucheza kwa sababu hawa wanadondoka dondoka na mwamuzi ameshaliona, kwa hiyo wako huru kucheza kwa sababu mwamuzi amekuwa fair. Lakini jingine, striking force kwa kweli bado timu yetu inacheza vizuri nyuma, katikati, lakini kwenda mbele walikuwa wanatumia uwezo wa mtu mmoja mmoja, Samatta kama Samatta, Msuva kama Msuva, Nado kama Nado. Sasa ili upate mabao lazima kuna wakati ambapo unahitaji kuona uwezo wa wachezaji wote watatu unageuzwa kwa mtu mmoja ili kila mmoja anufaike na ufundi wa mwenzake. Sasa uwezo wa Samatta ungeambukizwa kwa Msuva, ukaambukiza kwa Nado, first half tulikuwa tunaweza kupata bao, lakini mara nyingi ilionekana kama vile kila mmoja alikuwa anatamani kufunga bao licha ya kupata cross chache kama tano hivi zilizotoka kwenye flank ya kulia ili kwenda kumaliziwa. Lakini bahati nzuri mbaya kwetu, Samatta wanamjua, walikuwa wanampa watu wawili watatu kila wakati alipokuwa anatepu mpira kwenye final third, alikuwa na watu wawili ama watatu. Sasa kwa hali ya kawaida nao si wabovu kiwango kile, Samatta anaonekana ni wa kawaida kwa kiwango fulani.
Okay, mwalimu, performance ya David Kisu, mchezo wake wa kwanza ameanza katika timu ya taifa, nyingine tuko tunamuona yuko sabu. Walikuwa wanapigiwa sana makelele na mashabiki. Umegundua nini kwake? Kuna kosa ambalo amelifanya lolote?
No, lile goli alofungwa wala hatuwezi kumwambia ni la Kisu, kwa sababu ule mpira yeye mwenyewe alikuwa hakujua kama yule mshambuliaji angepiga, sababu Burundi walikuwa hawaonekani kupiga mbali, walikuwa na drive mipira wakija pamoja kama group hivi wanajaribu kufunga kwa karibu, lakini ukiangalia amefanya saves nyingi za hatari na akiwa na uhakika, kwa sababu anajua namna ya kutembea kwenye eneo lake, lakini pia ni goalkeeper ambaye anaonekana kuwa mzuri sana kwenye kuhimili au kumiliki mpira mkononi, hatemi mipira ovyo na anajiamini mno. Kwa hiyo nafikiri Kisu bado anaonekana kuwa goalkeeper mzuri kwa sababu ana uwezo wa kucheza mipira yote katika conditions zote. Mipira inatoka kwenye flanks, lakini mipira inakuja imenyoka. Mipira ambayo mara nyingi tumeiona inampaka tabu sana Aishi Manula, lakini bado ni goalkeeper mzuri ambaye nadhani anaweza akatumika na akaisaidia timu ya taifa ya Tanzania.